The same way bado unanipeleka kwenye kubashiri. Unajua what was being done by Sheria Ngowi kilikuwa bonge la kitu. Yaani akili kwa kubwa sana kwa Sheria Ngowi. Sasa hiki ambacho kinachoenda kutokea ambacho anakifanya Young Africans, maana yake ni kwamba wanahitaji muda zaidi wa kuendelea kuprove kwamba wamekuwa wakifanya vitu vizuri. Sasa ni nini kitaenda kutokea? Hebu tujipe muda tuone ni kitu gani ambacho Young Africans watakuja nacho kwenye eneo la jezi. Unless otherwise, nadhani tujipe muda tuone jezi zitakuwa za aina gani, lakini kusema wameshuka kwenye ubora hizi jezi za mazoezi sawa, wanaweza kuwa wameshuka, lakini sio kwa jezi zote za mazoezi. Kuna chapa moja tu ambayo waliwahi kuitoa ikawa inatumika mazoezini kipindi hicho Saido alikuwa bado anacheza Young Africans. Ilikuwa bonge moja ya jezi ile ya mazoezi, ilikuwa ina unjano, yani ina unjano wa aina yake. So I think tujipe muda tuone ni kitu gani ambacho watakuwa wamekileta baada ya Sheria Ngowi kuwa ameondoka kwenye kikosi cha Young Africans. I know, yani ni ngumu kusema kocha wa Young mazoezini anafanya kitu gani. Bahati mbaya hatupati access ya kuwaona hawa watu. So inakuwa ni ngumu sana kumzungumzia mtu in the positive way kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kuwa amekifanya. Sasa cha msingi cha kufanya tusubiri muda, tukiona Ligi Kuu Tanzania Bara imeanza, performance ya Young Africans, endurance ya wachezaji wa Young Africans, hichi ndio kitu ambacho kitaweza kutuelekeza kwamba huyu anaitrend ana kitu cha maana anachokifanya au ametrend kwa zile glasses alizovaa.